Dear viewers, my name is Dr. Ian Tumusiime,
Wapendwa watazamaji, jina langu ni Dr. Ian Tumusiime
and I'm so blessed to be in Kahama.
na nimebarikiwa kuwa kwenye mji wa Kahama.
It's a joy of my heart because God has spoken about Kahama.
Ni furaha ya moyo wangu kwa sababu Mungu amezungumza kuhusu Kahama,
Many things that God is going to do in this place.
mambo mengi ambayo Mungu anaenda kufanya mahali hapa.
We are here for the gospel campaign
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kampeni ya Injili
by A Light to the Nations Africa Ministry
kwa huduma ya Nuru kwa Mataifa,
with a preacher called Dana Morey.
tukiwa na mhubiri anaitwa Dana Morey.
We are here for number one, for one reason:
Tuko hapa kwa ajili ya kusudi namba moja,
preaching the gospel and bringing people to the Lord.
kuhubiri Injili na kuwaleta watu kwa Bwana,
Because it's a commandate and it's a command and it's a mandate of Christ.
kwa sababu ni amri na ni agizo la Yesu Kristo,
And we are fulfilling the mandate.
na tunakamilisha ama tunatimiza agizo.
So dear viewers, if you are looking at us
Kwa ndugu mtazamaji, kama unatutazama na unasikiliza, unasikia kile ambacho tunazungumza, nataka kusema hii, haya ni majira yako.
and you are hearing what we are saying, I want to say this. This is your moment. Jesus has come for you.
Yesu amekuja kwa ajili yako.
Out of all places in Tanzania or in the world,
Kutoka kwenye maeneo mengine hapa Tanzania ama duniani, Mungu ameichagua Kahama
God has chosen Kahama to be the city that God is going to visit in the beginning of this year.
kuwa ni mji ambao Mungu atautembelea mwanzo wa huu mwaka.
I want to read for you the verses
Nataka kusoma mbele yako mistari hii
in the book of Isaiah 43 verse 18.
katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18.
The Bible leads from Amplified Bible.
Biblia inasema, toleo la Amplified Bible,
Do not endlessly remember the former things,
msiyakumbuke mambo ya zamani
neither consider the things of old.
wala kuyatafakari mambo ya zamani.
Behold, I'm doing a new things.
Tazama, ninafanya jambo jipya,
Now it is going to be springs forth.
nalo litachipuka.
Do you not perceive it?
Je, hamtaliona?
And will you not give ahead of it?
Na hamtalitazama?
I will even make a way in the wilderness,
Nitatengeneza njia katika jangwa,
and rivers and deserts will flow the water.
na mito itatiririsha maji.
Kahama people, God is doing a new thing, and he's bringing this new thing to you.
Watu wa Kahama, Mungu anafanya jambo jipya na analeta jambo hili jipya kwako.
Even if your life has been dry like a desert,
Hata kama maisha yako yamekuwa ni makavu kama jangwa,
the Lord is bringing rivers of water to flow into that dry sea.
Mungu analeta mito ya maji katika eneo ambalo ni kavu.
This is a year that is not like any other year.
Huu ni mwaka ambao sio kama miaka mingine.
This is a season that is not like any other season.
Haya ni majira ambayo sio kama majira mengine.
This is a time that God has purpose to bless your life.
Haya ni majira ambayo Mungu amekusudia kubariki maisha yako.
I want to invite you all to come and be blessed by this mission.
Nataka kuwakaribisha wote kuja kubarikiwa na huduma hii.
All churches are coming together.
Makanisa yote yanakusanyika pamoja.
Believers are praying for this crusade.
Washirika wanaomba kwa ajili ya huu mkutano.
And the sick people are already receiving their healing.
Na watu wagonjwa tayari wameanza kupokea uponyaji wao.
Blind are going to see.
Vipofu wanaenda kuona.
Lame are going to walk.
Vilema wanaenda kutembea.
Businesses that are corrupt, they are going to be raised up.
Zile biashara zilizokuwa zimeharibika zinaenda kuinuka tena.
Barren wombs are going to be delivering.
Matumbo ya watasa yanaenda kufunguliwa.
Those who are not those who are seeking for women, for spouses, are going to have the spouses.
Wale ambao wanaomba ili wapate wake ama wenza wanaenda kupata wenza.
I am so excited for this moment as the man of God is going to be preaching the gospel.
Ninayo furaha kwa ajili ya wakati huu. Kama mtumishi wa Mungu atakapokuwa akihubiri Injili, habari njema za ushindi, ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya ugonjwa wako,
The good news of victory. Victory over sin. Victory over your sickness. Victory over your curse.
ushindi juu ya laana yako, na utaenda kubarikiwa.
And it's going to be blessing. Come 11th to 13th
Uje tarehe 11 mpaka 13 mwezi wa 3 mwaka huu 2022
March this year, 2022, at the ground of Magufuli ground.
kwenye uwanja wa Magufuli.
You will not regret for your coming.
Hautajuta kwa nini ulikuja.
Miracles are going to be like popcorns.
Miujiza itaenda kuwa kama popcorns.
And those who are dry in their spirit are going to be rejuvenated.
Na wale ambao wamekauka kwenye maisha yao wanaenda kurejeshwa upya.
Do you need to be blessed?
Unahitaji kubarikiwa?
Come to this crusade.
Njoo kwenye mkutano huu.
God bless you, and God bless the Church of Kahama.
Mungu akubariki na Mungu abariki kanisa la Kahama.
God bless the Tanzanian leadership.
Mungu abariki uongozi wa Tanzania.
May the Lord bless the Tanzania at large.
Mungu abariki Tanzania kwa ujumla wake.
I love you all.
Na wapenda wote.
God bless you. Mwah.
God bless you. Mwah.